E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama kawaida ya system ama mipango ya kazi yangu, pindi ambapo napokuwa na ikamata site, mara nyingi huwa nawaonyesha ama natoa updates kulingana na ninachokifanya. Hii ni site ya Kinondoni ambayo nilikuta nyumba ya kawaida ya mfumo wa kizamani na mimi naifanyia renovation. Kwa hiyo kuna stage ambazo nimefanya fanya humu ndani, naomba tuingie ndani ili nikuonyeshe mikato na nini, kitu gani kipo wapi, kitu gani kipo wapi, namna ambavyo nilivyojaribu kuimodify na kuibadilisha hii nyumba na kuiweka mfumo wa kisasa. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kujua, hii nyumba ina pande mbili, yani kwa maana ya kwamba ina upande huu alafu pia ina upande huu huku, na lengo na dhumuni la kufanya hivi ni kwamba mteja wangu yeye anataka kufanya biashara, yani kuna upande aishi mwenyewe na kuna upande atafanya biashara. Sasa tukianza na upande huu, kwa sababu huku kidogo geti tunalifunga, huku tutaingilia tukishakuwa ndani. Kwa sisi tuingilie hapa ambapo kwanza hapa unapopaona kwenye hii fence tutaidesign na itakuwa fence ya kisasa, lakini tuachane na hayo, tuingie kwenye mjengo wenyewe husika. Huu bwana upo hivi, na ukiingia direct hapa kuna sitting room ambapo mwanzo ulikuwa una access ya kuweza kupitia kwa upande wa kule, lakini kule kuna kile kimlango kidogo tumefunga, lakini tutatoa pia mlango wa uani kwa kule, bado hatujafanya arrangement ya kujua tunautolea upande gani, lakini kwa sasa hivi mjengo ndo uko hivi. Hapa ni sitting room kama palivyokuwa hapo awali. Upande huu sijafanya modification nyingi sana, nimegusagusa baadhi ya vitu. Kwa hiyo hapa ni sitting room kama palivyokuwa hapo awali, na sasa hivi tushaotesha double kozi, tushaotesha zile kuta zote ambazo zilizokuwa zinatakiwa kuoteshwa, na tunaweka mpango kazi ama grili kwa ajili ya madirisha na chumba single hiki hapa, lakini hii ni korido ambayo inampa access huyu mtu atakayekuwa anakaa hapa kwenda sitting room, kwenda kwenye chumba chake. Lakini pia hapa kuna master mkono wa kushoto hapa kuna master. Hii ni master bedroom ambayo ina choo chake hiki hapa. Mwanzo pia kilikuwa hivi hivi, lakini sisi tumekimodify, tumekiexpand kidogo, tumekitanua kwa nyuma. Utaona tukienda huko tutakuwa tumeotesha kuta. Kwa choo ni hiki hapa, hebu sogea karibu akione. Hiki ni choo cha master ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kina nafasi kidogo ya kutosha walau, tofauti na hapo awali. Lakini pia tukitoka nje sasa, huku ndo kuna maajabu ambayo tumeyafanya, sababu huku kote nilipokupitisha mwanzo palikuwa kama kawaida tu, huku ndo tunaanza kuona. Kwa mfano mwanzo palikuwa ni hapa tu ambapo mwenyewe alikuwa anatumia hapa kama kijiko. Jiko tumelitanua kwa sababu huku nyuma kulikuwa kuna space, kwa hiyo tumetanua jiko. Kwa sasa hivi jiko ndo hili hapa lote unaloliona. Palikuwa kuna kimlango kidogodogo tu kwa hapo ambacho kiko hapo tumetokea, lakini kwa sasa hivi mlango huo tumeua. Kuna mlango wa double door ambao ni huu hapa. Kwa hiyo utakuwa kwa mtu anayetokea uani anaingia hapa ambapo atakutana na jiko, na mpaka sasa hivi tushaanza kufanya arrangement ya kuona kitchen cabinet yetu inakaa wapi. Kitchen cabinet itakaa pale, hapa kutakaa washing basin, kipande hiki hapa kitakaa kitchen cabinet, alafu hapa kutakaa washing basin, alafu hapa kutakaa sinki ya kunawia mikono kwa hapa hivi. Kwa ukiingia unakutana na sinki, alafu kuna washing basin, kuna makabati ya jikoni pale. Kwa huu utakuwa ni mlango wa uani, lakini ukitizama vizuri kwa upande huu hakuna choo cha public. Sasa choo cha public tumekitoa nje ambacho ni hiki hapa. Huku kuna choo cha public. Choo cha public ni hiki hapa, na ukitizama ni choo fulani ambacho ni kikubwa pia, kina nafasi ya kutosha ambacho ni hiki hapa. Kwa upande huu naweza kusema ni upande ambao kwa mteja wangu mimi nimekubaliana naye kumaliza kila kitu. Yaani hapa mtaona maajabu yote, mtaona finishing, mtaona finishing ya tiles, mtaona finishing ya plumbing. Kwa mfano kama sasa hivi tunafanya mahesabu ya plumbing hapa na mafundi wangu kwa ajili ya kuhakikisha mpango wa maji unakaa vizuri, na tutafanya umeme, installation ya umeme pia, tutafanya tiles, tutafanya skimming. Kwa hiyo soon kwa upande huu mkae tayari kwa ajili ya kupokea yale madecoration. Sasa naingia kwenye engo yangu. Tukitoka huku sasa, kuna upande wa pili ambao upande huu nadhani mkataba wangu utaishia hapa ambapo nimeishia, na lengo na dhumuni na target ya mteja wangu ni kwamba aishi kwanza huku ili baadaye mdogo mdogo aanze, japokuwa kwenye kuipaua tutaipaua nyumba nzima, na ndio stage ambayo sasa hivi inafata. Nadhani kesho tutaanza kuweka kench.
Na tukishamaliza kuweka kench, tutaanza kuweka bati, tutafanya installation ya gypsum, lakini kuanza kwenye gypsum kote kutakuwa ni upande ule kule. Upande huu tutakuwa tutapaua tu nyumba nzima, alafu tutaususa kidogo kwa ajili ya budget na nini kufanya yote. Sema kwamba hili limefungwa kutokana na sababu za kiusalama. Kwa hiyo hapa naweza kusema ni garage. Hii ni garage. Hii itakuwa ni garage ambayo ya kuhifadhia gari ndogo. Kwa hiyo mteja wangu atakuwa na access ya kuwa na geti hapa zuri na nafasi, sio hili tena. Patakuwa kuna show nzuri kwa mbele, kiukuta hiki hapa tutakiua. Yaani huku kuna show fulani ambayo kama unaitizama hiyo ramani, hizo picha ngoja naziposti hapo, angalia picha nazichomekea chomekea, ndio uasilia wa nyumba hii itakavyokuja kuwa. Angalia hapo, hebu nikatize kidogo video hii afu utaangalia hapo video zitakuwa nazipandisha pandisha. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya garage ambayo ni nyumba hii, mtu mteja ambaye atakayekuwa anakaa upande huu atakuwa anahifadhi gari lake hapa, na kuingia atakuwa anaingia hapa. Hapa ndo kuna sehemu ya kuingia ndani sasa, ambapo atakutana na sitting room. Hii itakuwa ni sitting room, alafu hapa kutakuwa kuna chumba cha kulala ambacho ni single room, alafu kutakuwa kuna sitting room, alafu kuna open kitchen, alafu hapa kuna dining. Hii ni sehemu ya kulia chakula. Hapa kutakuwa kuna dining, na tumeamua kuifanya dining iwe huku kwa sababu ya kukwepa zile dirisha. Yaani hapa kote patakuwa open. Maana yake hapa sasa kote kutakuwa pana hall. Yaani hakuna nyumba ambayo itakayokuwa ya kijanja kama upande huu. Kwa sababu upande huu utakuwa ni ule upande wa nyumba zile za kizungu sasa. Kwa maana sitting room, open kitchen, alafu kuna kidining kwa pembeni. Kwa hapa kote patakuwa hall. Hizi kuta zote hivi vikwapa tutavivunja hapa, utakuwa unaona na hapa kote unaona. Na baada ya hapo sasa kutakuwa kuna chumba cha master ambacho ni hiki hapa. Kutakuwa na chumba cha master ambacho ni hiki hapa. Hii ndio master yetu. Hii ndiyo master yetu, na choo chake kitakuwa ni hiki, japokuwa kuna mabadiliko kidogo ambayo nitayafanya kutokana na sababu kidogo ramani imetukataa. Hiki ndio choo, lakini kimeonekana choo ni kidogo. Kwa hiyo tukitoka nyuma nitakupa maelekezo hiki choo tunakifanyaje ili kiweze kuonekana kina nafasi kidogo. Kwa hiyo twende ambapo nitakuonyesha pia na public toilets. Public toilet itakuwa ni hii hapa. Hii ndio public toilet ambayo ina korido yake. Unajua huduma ya choo inatakiwa kidogo unaificha, inakuwa secret kidogo, ili kuepukana na disturbance ya harufu, disturbance ya ile mtu kwenda kujisaidia asisikike na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huku kutakuwa kuna choo cha public ambapo kuna kikorido chake na korido yake ni hii hapa. Kwa hiyo hapa mteja ana access pia ya kuwaka chochote, anaweza akaweka madumu, anaweza akaweka chochote kile, na choo chenyewe kipo kwa huku. Hiki ndio choo cha public. Na hii nyumba pia upande wa huku ina mlango pia wa kutokea kwa uwani, yaani badala ya kuingilia kule barazani unaweza ukatoka kule na ukaja ukaingilia kwa hapa ubavuni. Mlango wake wa uwani uko ubavuni, kwa hiyo ukitokea hapa unakuwa na access ya kwenda uwani. Sasa tu uwani ni kuonesha ni namna gani hivi vyoo tutavi expand kidogo, na ramani imetukataa, vyoo vimekuwa vidogo, haswa hiki choo cha master. Kuna eneo hili ambalo naweza kusema hatujalitendea haki. Hiki choo kikitizama kidogo, na ndio maana hapa hatujafunga. Kwa hiyo nimemshauri mteja wangu tutanue ukuta uje kufunga na ukuta ule pale, kwa maana hapa kote iwe the same, alafu tubomoe ukuta huu, maana yake chumba pamoja na choo chake vitanuke, ambapo tutaotesha pia na ukuta hapa. Kwa hiyo itakuwa ni kama hivi, lakini tunavirudisha nyuma kidogo ili tuweze kupata ukubwa fulani. Hata chumba kitakuwa kikubwa na pia choo kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo hilo lipo kwanza kwenye makubaliano, endapo atakapokuwa ata agree basi tutafanya hivyo. Lakini nikushauri mdau wangu, kama unataka kujenga nyumba kali, unahitaji ramani kali, cheki na mimi Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Nikuombe usubscribe kwa sababu hiki unachokiona hapa natamani uone namna ambavyo nitakavyokuwa nakifanyia upodoaji, kwa sababu mimi bwana, engo yangu ni ya decoration.
Japokuwa na package kubwa kwenye ujenzi, lakini kwenye decoration alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua tiles gani nikuwekee ipendeze, najua rangi gani nikuwekee kwenye nyumba yako ipendeze, najua kitu gani nikuwekee jikoni ili jiko lako lidamshi vizuri. Kwa hiyo usipo subscribe hapa, maana yake utashindwa kujionea mambo mbalimbali, hata wewe utashindwa kugain na kujua ni kitu gani ambacho ukiweka kwenye nyumba yako kitapendeza ama kitachukiza. Subscribe mdau wangu kama bado hauja subscribe.